Hii ni makala maalum kutoka Jamii TV.
Toka sijapata mradi huu, kutoka huko nitoka kwa nyuma huko, nilianza kilimo hichi cha mwani mfungo wa zamani. Mfungo huu wa zamani ikawa naendesha hivyo, changamoto sana nilizopata.
Nayo, lakini kwa mradi huu pia umetusaidia elimu ya kutosha. Sasa hivi tunalima mwani ambao ni double loop, ambayo tunaweza mfungo wa kamati ya chini. Sasa mfungo wa kamati ya chini ni mfungo ambao unatija zaidi kwenye kilimo cha mwani.
Si ajabu tena kusikia neno uchumi wa buluu visiwani Zanzibar, ikiwa na maana ya kuwa ni shughuli zote za uendeshaji na ukuzaji wa uchumi kwa kupitia matumizi bora ya rasilimali zote muhimu za bahari. Uchumi wa buluu ina maana pana ambayo imebeba shughuli zote za msingi zinazofanywa katika bahari kama vile uvuvi wa aina mbalimbali ukiwemo wa kibiashara na usio wa kibiashara katika kina kirefu ama kifupi, shughuli za uzalishaji baharini, uvuvi, uchimbaji wa madini na mafuta.
Subiri. Unajua kitu tunachokitaka hapa.
Mtazamaji, karibu katika makala maalum ya uchumi wa buluu, ambapo katika makala hii tunazungumzia maisha ya wakulima wa mwani kinavyowainua kiuchumi. Ninayekuletea makala hii ni mimi Asha Kazambo. Takwimu za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, uzalishaji mwani umeongezeka kutoka tani 9663 kwa mwaka 2019-20 na kufikia tani 12,594 mwaka 2021-22. Zao la mwani lina matumizi mengi kwa wastani wa uchumi wa Zanzibar, ikiwemo chakula, vipodozi, dawa, mbolea na chakula cha mifugo. Programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi ambayo inatekelezwa kwa pamoja kati ya serikali na International Fund for Agricultural Development IFAD kwa Tanzania bara na Zanzibar inachangia katika kutekeleza mipango iliyopo ya kitaifa kwa kutumia rasilimali zilizopo hususan katika uchumi wa buluu ambapo huchangia kwa kiasi kikubwa katika kipato cha wananchi na hatimaye taifa kwa ujumla.
Kaja. Namuona kwenye
Nani yule?
Je, wakulima wa zao la mwani wanazungumziaje kuja kwa mradi huo wa IFAD wa kuwawezesha wakulima?
Mradi huu wa IFAD unaendeleza kilimo na uvuvi, nimefaidika kwanza kupata mafunzo ya kilimo cha mwani wa maji makubwa, ambao hicho ni kilimo bora ambacho kwa kinaleta faida kubwa sana. Vile vile nimepata na elimu ambayo kwa mimi ninaweza kutoa nikawasaidia na wenzangu jamii ambao kwa wanajikita kwenye hichi kilimo cha mwani. Kwa hiyo faida imepatikana kubwa, na kilimo hichi ni kizuri sana kwa sababu faida ni kubwa. Tunatoka kilimo cha zamani tumekuja kilimo cha kisasa kupitia mradi huu wa IFAD. Kwa hiyo zamani nilikuwa nikiuza mwani nikipata kama kilo bamvua, nikiuza nikipata kilo 200, 300, lakini kupitia mradi huu wa IFAD wa kilimo hichi cha maji cha mwani wa maji makubwa, basi nafikia mpaka bamvua nikapata tani moja ama yani nikavuna saa ile msimu wa mwani, basi mpaka tani 2 naweza nikapata. Kwa hiyo huu mradi naomba usiishie hapa, uzidi kutuendeleza hapa na pengine, kwa sababu ni mradi mzuri sana ambao kwa unaleta faida kubwa. Faida ambayo kwa nilipata, kwanza nimejenga nyumba yangu, nimemalizia kutengenezea nyumba yangu. Faida nyingine ninapata kusomeshea watoto wangu, nalipia kambi, ili napeleka watoto wangu kambi, nalipia kwa mwezi nikilipia 90,000 na zinatokana na nini? Na kilimo hichi cha mwani. Faida ile cherehani nimeacha kwa sasa, nimeshughulikia moja tu ya kilimo hichi cha mwani. Kwa kweli siwezi nikakiacha.
Naweza nikajiendeleza zaidi na zaidi, na wenzangu pia nawafahamisha elimu ile ambayo kwa nilipatiwa mimi.
Kipato changu nakitumia kwa kusomesha watoto, wajukuu na kusaidia jamii kwa jumla, kwa sababu hata katika shughuli zetu huwa tunachangia percentage fulani katika jumuiya ya maendeleo kwa kusaidia jamii. Tumepata vingi, tumepata vifaa vya kulimia mwani, pia ametupa mafunzo tukawafundisha na wenzetu. Sasa hivi sisi tumekuwa walimu, tunafundisha na wenzetu, pia ni maendeleo mazuri sana.
Langu naitwa Bikongo Rashidi Ali kutoka Tumbe Mashariki. Toka sijapata mradi huu wa aina ya ufunzo aina yoyote, nilikuwa hipanda mwani huu mfungo wa zamani. Nilipopata mfungo wa zamani nilikuwa bado sijafaidika kwa chochote, na nilikuwa na shamba kubwa sana ya kupitia ukulima na uvuvi na hii nani IFAD. Kusema kweli imenifaidisha. Nimevuna mwani wangu tani 1.5, tani 1, nafanikiwa kwa mafanikio makubwa sana. Nilikuwa sina pa kukaa, sasa hivi najenga nyumba yangu, nishaezeka, nauza mwani wangu, nasomesha wanangu shule. Saa hizi kusema kweli, saa hizi nishanunua kama mwenyewe, kama mfano ng'ombe, kuku mwenyewe naeka manufaa yangu hayo. Kusema kweli ufanikio huu umenipeleka pakubwa sana mpaka sasa.
Bi Hidaya Hamadi Hamisi, afisa kutoka kitengo cha mwani, akielezea utendaji wa kazi katika idara ya kilimo cha mwani kwa namna ambavyo wakulima wamekuwa wamenufaika.
Sasa karibu shehia kwa mradi huu kuna shehia ambazo mpya zimejitokeza ambazo hata sisi wizarani tumejua kama sasa na wao wamejikita kwenye, wanataka kujikita katika programu hii, katika shughuli hii ya kilimo cha mwani. Nao hiyo programu imesema nao wafikiwe kwa mafunzo haya ambayo yatatoka kwa kipindi hichi, wakulima ambao wasiopungua 2000. Kwa hivyo na wao wataingia katika programu hii ili na wao wapate mafunzo na waendelee katika. Kwa hivyo ni shehia ni 36, lakini kuna shehia ambazo tayari zimeingia na bado kuinua kipato chao na kujikimu kimaisha. Na nilisema hapo mwanzo kama hata rais wetu naye amesema kama anataka kuwasaidia wakulima mwani kujiendeleza kimaisha, hususan alimtaja wanawake. Na alijua kwa maana hiyo alipitaja wanawake, alijua kama wanawake wengi ndio wanajishughulisha na kilimo cha mwani. Na pia kuna programu ya kuingiza nao katika hii mpango, mradi wa programu ya kuendeleza kilimo na uvuvi, pia vijana. Na mara nyingi wanauliza au ukienda tunaomba na vijana washajihishwe nao kuingia katika programu hii, wasikae tu mitaani wakazurura na wakafanya mambo ambayo hayaleti maana. Na wakati unawahoji au unahojiwa, wamesema kama mwani umewakomboa, sivyo walivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa wao wamekaa tu wanamsubiri baba alete chochote ili waweze kunani, lakini wao sasa hivi wamejikita na wanaingia kwenye kilimo hichi, kwa hivyo wanasaidiana katika kuendeleza maisha yao. Kwa hivyo ni washauri bado waendelee na waingie katika msimamo na wasisikilize wacheni, msifanye hiyo kazi, kwa sababu ukiacha hii bei ukiacha unakuta tena wao wamesema kama hata maduka kwa sababu cha pesa ya kwenda kununulia, na mtu hawezi tena kwenda kutafuta biashara kwa sababu ameshakopwa sana.
Mwani kuliko wanaume wamenufaika vipi na mradi huo wa IFAD tofauti na shughuli zao za awali?
Kabla sijaanza kujikita kwenye kilimo hichi cha mwani, ilikuwa ni nikishona cherehani. Nilikuwa ni fundi wa cherehani nashona. Baada ya hapo ukatokea mradi huu wa kuja kutufundisha kilimo hichi cha mwani, nikaona bora nisiendeleze na shughuli moja tu, Niache shughuli ile niendeleze na shughuli ya kilimo cha mwani ili kuangalia faida ya mwani na kushona. Je, faida nitapata wapi za iliyo bora? Lakini kwa sasa nilipojiingiza kwenye hichi kilimo cha mwani niliona faida kubwa sana, ambapo kuwa hiyo faida niliyoiona inaweza kunifaidisha mimi na kizazi changu. Lazima faidike kwa sababu mimi ninapouza mwani wangu nitataka chakula. Nauza mwani wangu bamvua, nikishauza naenda nikanunua polo ya mchele mzima kubwa. Kashafaidika hajafaidika? Amefaidika. Pesa ile ile pale nachukua napeleka watoto chuoni, nalipia chuoni ada. Wamefaidika hawajafaidika jamii? Pesa ile ile pale nayouzia mwani napelekea watoto shule. Kwa kweli jumla yote jamii inafaidika na kupitia hichi kilimo cha mwani. Zao la mwani ambalo kwa likipungua kuwa na kipato kikubwa na maduka yote, kwa sababu tutakwenda twakopa tu twakopa tu mpaka niuze mwani na hali ya kuwa mwani huna. Kwa kweli na maduka vile vile yadhoofika. Kilimo cha mwani kikinyanyuka na maduka vile vile yananyanyuka, au na chochote kile kinanyanyuka kupitia mwani.
Mradi umetusaidia mambo mengi tu. Yaani kabla ya hapo kwanza tulikuwa tukilima mwani wa kawaida tu wa njia moja moja. Sasa hivi Wizara ya Uchumi ya Bluu wametufundisha mwani wa njia mbili, yani kamati ya chini. Ina maana sasa hivi mafanikio yetu ni mazuri zaidi. Zamani nikiweza kupata tani 1 kwa bamvua, lakini sasa hivi na uwezo wa kupata mpaka tani 2, 3 na zaidi. Kwa hiyo ina maana pale ongezeko limeongezeka zaidi.
Nasikizana na mume wangu, nasikizana na wanangu, kwa maana za kwa wanangu kule shule wamedaiwa michango minini, natoa nampa enda toa. Sasa mwanangu amefikia juzi akadaiwa darasa la 6 amedaiwa sihaba, nimekuja na 20,000 nimemtolea. Lakini kwa sikuwajiunga kwenye mwani au la 10, moja la 6, moja la 4. Lakini wenyewe wakidaiwa shule sijivuti, japokuwa yule babangu hayupo, najitatulia shida yangu. Najitatulia shika mwanangu kitwa kikaoni kwa
Mwani kimenisaidia kwa sababu sisi ni wanadamu. Kwa shughuli yangu ya baharini, hata niwe na majarifa yangu nimetega kwa baharini, siwezi kuambia watoto wangu nendeni mkategue. Lakini kilimo cha mwani, hata watoto wangu hata wa kike naweza kuambia kama mwani umeshakuwa tayari kuvuna, mimi siwahi, lakini wao wakaenda wakachukua na maisha yakaenda.
Toka sijapata mradi huu, kutoka huko toka kwa nyuma huko nilianza kilimo hichi cha mwani mfungo wa zamani. Mfungo huu wa zamani ikawa naendesha hivyo, changamoto sana nilizopata. Maana ilikuwa kwanza vifaa sina, ninunue, pegi ninunue. Lakini kuja huu mradi ukaja na huu mfungo unaoingia sasa, kusema kweli kwa kupitia hii mdamu hii ya kupitia ukulima na uvuvi na hii nani IFAD, kusema kweli imenifaidisha. Nimevuna mwani wangu tani 1.5, tani 1, nafanikiwa kwa mafanikio makubwa sana. Nilikuwa sina pa kukaa, sasa najenga nyumba yangu, nishaezeka, nauza mwani wangu, nasomesha wanangu shule. Saa hizi kusema kweli, saa hizi nishanunua kama mwenyewe, kama mfano ng'ombe, kuku mwenyewe naeka manufaa yangu hayo. Kusema kweli mafanikio huu umenipeleka pakubwa sana.
Lakini je, ni wakulima hawa wana maoni gani kwa kilimo cha zao hili la mwani kwa serikali na mradi wa IFAD?
Kupitia mradi kitu ninachotaka kifanyike kwamba ni kuongeza taaluma zaidi kwa wakulima, yani wakulima wawe wengi, kwa sababu lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kutaka kuboresha wakulima mwani kutoka walipokuwa na kufika lengo lilokusudiwa na serikali, kwa sababu ndio karibuni hivi nategemea kufungua kiwanda cha mwani cha Manangwe na tutahitaji mwani mwingi. Haina budi kwamba watu wengi wapate elimu na wao waelimike. Ushauri wangu ni washauri wa wananchi kwamba waingie katika kilimo cha mwani, sababu kilimo cha mwani ni mkombozi wetu kwa sasa hivi. Tunashukuru Mungu.
Ushauri wangu mkuu ambao kuwa nautoa kwenye IFAD uzidi kutuwezesha sisi wakulima wa mwani, wazidi kutoa vifaa kwa wingi, kwa sababu watu wanalia sana, wanahitaji vifaa. Wale ambao kwa tumewapa ile elimu Wanahitaji vifaa kwa sababu wamehamasishika na wanahitaji kwa wingi kulima umwani, lakini sababu wamekosa vifaa. Wapatiwe vifaa vya kamba, boya na taitai ili wazidi kuendeleza kilimo hichi cha mwani. Na mafunzo haya wasiachie hapa tu, wazidi kuimarisha kwa kila sehemu, ili na waliokuwa hawajapata mradi huu twaomba ufikie na kwa wenzetu wafaidike kama tunavyofaidika sisi.
Kazi yangu mene ambayo kwanza bei, isitoshe na vyombo vya kwendea kule baharini hatuna, twasumbuka kabisa. Lile feba mnaloliona lile la kukodisa tutakatumilikile tu wenyewe, maana feba la kukodi weza kwenda ni mwenyewe, kesho nataka twende mwani, aweza kwambia na safari nyingine, lakini kama lako mwenyewe jamaa, twenda mwani tu.
Hadi kufika hapa sina la ziada. Nikukumbushe tu leo tulikuwa tunazungumzia maisha ya wakulima wa mwani kinavyowainua kiuchumi wakulima hao. Ulikuwa nami Asha Kazambo. Asante na kwaheri kwa sasa.